Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, shukran sana. Khalid Ali Gangana Instagram, Facebook na Twitter, jina hilo hilo, unaweza ukanicheki huko, ikawa mambo ni mswano zaidi. Na leo tunaye hapa mtunisha misuli, yes, bouncer tunaweza tukaita hivyo, Obadia aka Mr Tanzania wa 2021. Yeah, lakini naambiwa kwamba hii si mara ya kwanza hii kuchukua hii Mr Tanzania, ni mara kwa mara hii Obadia,
Ni mashindano ambayo nimefanya mara nyingi, lakini kushinda taji la Mr. Tanzania ya ni first time.
eh? Ni mara kwanza kwa kushinda.
Ndio.
Kumbe kushiriki ndio umekuwa umeshiriki mara kwa mara.
Yeah. Yes.
Okay. Na huko mwanzo kilikufulisha nini unafikiri? Misuli ilikuwa midogo ama ni nini?
Yani huwezi kushinda, yani unaingia siku ya mara ya kwanza huwezi kushinda, lazima ushiriki zaidi ya mara mbili.
Sasa hayo ndo masharti ama ni nini?
No, sio kwa masharti, kwa sababu vigezo lazima kuna vitu unatakiwa uongeze, juhudi ya mazoezi, ya juhudi ya chakula.
Kwa hiyo yupo mshiriki ambaye anaweza akashiriki mara ya kwanza na akashinda ikakushangaza wewe?
Haiwezi kunishangaza, inaweza kaa labda amepata washauri na walimu wazuri,
Kabla ya kushiriki alijipanga.
wamemwandaa, kwa sababu lazima upate watu wa kukusapoti ili uweze kufanikisha hayo malengo kama hayo.
Sawa sawa. Aisee, hongera sana kwa ushindi huo.
Nashukuru sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri ndio kila kitu amefanikisha, kwa sababu ndio jitihada tunafanya nini, lakini Mungu ndio kila kitu.
Nikasema nianze na jina hilo Mr Tanzania, alafu kule kuna Miss Tanzania. Miss Tanzania akionekana ni mrembo, mimbwende nini. Kwa nini Mr Tanzania wasiende kwa wale ambao wanatafsiriwa tanashati, mabisho hivi, wale mamodo nini? Mkapewa nyinyi iwe Mr Tanzania, wapi na wapi hiyo?
Mr. Tanzania ni kategori ya mashindano ya ujenzi wa mwili, kwa sababu ukiita Mr. Tanzania ina maana ni mashindano ya kwetu Tanzania. Kuna Mr. Malawi, kuna Mr. Olympia huko Europa huko. Kwa Mr ni kitu ambacho kinasimama mwanaume aliyejenga misuli ya mwili katika wanaume wote, ndo anaitwa Mr kwa kategori kama Mr. Tanzania, Mr.
Mr Tanzania.
Mbeya, Mr. Dar. Hayo ni mashindano ambayo kwa mtu aliyejengeka misuli ya mwili.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amejenga misuli ndio ikabidi ifae kuwa kwenye hiyo Mr Tanzania.
Yes, yeah, ndio.
Na mimi nilikuwa nazungumzia wale Miss Tanzania, wale wadada warembo.
Yes.
Lakini pale vile vile kwenye wadada warembo kuna wakaka fulani nao wanaonekana watanashati mamodo. Wewe wale wasipewe hilo jina na nyinyi mkatafutia hata jina lenu moja la kibabe, eh?
Sasa
Kama mlivyo wenyewe.
wale watanashati wale ni kama wana mitindo sasa.
Wana mitindo eh.
Wale tunaita photogenic, Mr. Handsome, ndio kuna mashindano yao, kwa sababu wale our flex muscles, sisi tuna flex muscles. Kwa lazima uangalie uwiano wa misuli yako ina uwiano gani na ina muonekano gani. Kwa jaji anaangalia yule aliyokuwa na muonekano vizuri kuliko wenzie, ndipo anapita hatua inayofuata.
Sawa sawa. Ni nguvu zako hizo ama ni nguvu za ziada? Wewe mwenyewe unazo nguvu hizo au mpaka ujivimbishe zinakuwa kama za ziada hivi? Si zako usipojivimbisha kama hauna nguvu hizo.
Kwa sababu hivi vitu unaandaa kwa muda mrefu, sio kuwa unaweza kufanya wiki au miezi miwili, miezi mitatu, no. Kwa sababu msuli unautengeneza kwa muda mrefu, unatengeneza kidogo kidogo. Kwa hiyo unaweza ukajiandaa ndani ya miaka 7, 8, ndipo unakuja kupata sasa pichi ile ambayo wewe unaitaka. Ndio.
Michezo hiyo ina faida gani?
Hii michezo ni michezo kama michezo mingine tu. Faida yake unapata, yani kama hivyo unapata zawadi.
Umekula milioni 4 ile.
Safari wameniwekea milioni, yani mshindi wa kwanza amepewa milioni 4 Mr. Tanzania. Ni
Zile zilizopita walipewa magari eh?
kama 2017 tumefanya mashindano, mshindi wa kwanza chukua gari Noah na milioni 10.
Bana.
2019 mshindi wa kwanza chukua milioni 5. Kwa hiyo kidogo zawadi zinapungua.
Sasa siku zinavyozidi kwenda, kwa nini zawadi zinapungua?
Wadhamini ndio ina na changamoto yao. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza nawashukuru mpaka wanafanya hivi, ingawa zawadi na maandalizi mengine ni changamoto kubwa kwa washiriki na baadhi ya watu wengine wa karibu, lakini ndio hivyo, ndio changamoto za mashindano yetu, lakini tunashukuru Mungu tunaenda.
Milioni 4 umezifanyia nini Mr. Tanzania?
Milioni 4 ni fedha ya kawaida tu, kwa sababu maandalizi yangu na milioni 4 ni kitu kidogo sana. Nimejiandaa zaidi ya milioni 4. Kwa hiyo mimi cha msingi tu ambacho nimefurahi kuchukua Mr. Tanzania, tayari nimeweka nembo fulani, tayari nimeshaonyesha kitu fulani kusema nimeshinda. Sababu usiangalie zawadi, wewe angalia malengo, kwa sababu unaposhinda inakuwa kama ni kituo cha kuelekea kituo kingine.
Kuna mashindano ya dunia ya Mr. How.
Ya, kuna mashindano ya Afrika, mashindano ya Arnold Classic, mashindano ya Mr. Olympia. Kwa hiyo hizo ni njia ambazo unaweza kwenda, kwa sababu unakuwa una tofi kabisa kusema mimi nimeshinda kwetu Tanzania. Kwa hiyo naweza nikapata certificate ya kwenda kushiriki mashindano mengine.
Wanasema hiyo pia ni njia ya mazoezi kujikinga na maradhi mbalimbali, eh?
Ni kweli, kwa sababu mazoezi ni kinga ya maradhi, kwa sababu mtu yeyote anayefanya mazoezi ina maana anapenda afya yake.
Kwa hiyo nyinyi hamuumwi nyinyi?
Kuumwa ni kila binadamu anaugua. Sasa ni wewe unajipangaje, unacheki vipi afya, unajikingaje na unafanyaje mazoezi, unakula unatumieje mfumo wa chakula. Kuumwa ni tekniki ambazo wewe utakuwa umeenda tofauti. Lazima itokee kuumwa. Umejikinga vipi na maradhi ambayo yanaleta usumbufu kwenye afya yako?
Huo mchezo unashawishi hadi watoto kutaka kupenda kuwa kama wewe. Mtu umevimba vimba tu kiajabu ajabu hivyo, mshikaji wangu. Watoto wanapenda, nataka kuwa kama Obadia kweli?
Usiongelee watoto, yani ni watu wengi wanapenda kuwa kama mimi, lakini sasa wanashindwa kwa sababu kuna ugumu kidogo na umakini fulani hivi. Huu mchezo unatakiwa mtu aliyekuwa mtulivu na aliyekuwa makini sana. Usipokuwa makini hautaweza, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitaji mpangilio uende sawa. Ndio.
Tutagusa hapo kwenye mpangilio ni wa namna gani. Mtu mmoja niliposti ile kwenye status yangu akasema, huyu ni mtu gani huyo? Mimi siwapendi wanaume hao. Bora nimpende mwanaume mwenye kitambi kuliko kitu la namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu wengine wanaogopa nyinyi, eh?
Wanaogopa kwa sababu labda unajua, kwa mfano labda tunavyokuwa kwenye mashindano pale, kwa mtu ambaye hajai niona aweza akanigundua, kwa sababu tunakuwa tumechange kabisa muonekano kufuatana na jinsi unapaka kwa ajili ya judges asipate ugumu kuangalia misuli yako ya mwili.
Alafu mnapaka mafuta yale.
Kwa hiyo mtu anavyokuogopa, anaogopa tu umbile lako lile. Anajua mtu mwenye umbile kubwa anaweza akamzuru, lakini kumzuru mtu ni roho ya mtu, kwa sio mwili.
Wewe hauna roho hiyo ya kumzuru mtu.
Mimi sasa utamzuru mtu vipi? Mimi nimefocus kwenye ujenzi wa mwili, nionyeshe kwa jamii kitu ninachokifanya, malengo yake ni haya.
Lakini hiyo si inakuwa kama self defense hiyo pia.
Sasa kwa mawazo yake mtu yoyote atakayofikiria ataona kama labda naweka defense, yeye ndo atakavyofikiria hivyo, lakini mimi nakuwa nimefocus nifanye hiki, niwe bingwa wa kitu fulani, nifanye hivi.
Wewe hujatumia misuli yako, mwili wako kumtia mtu adabu hivi, kumnyoosha.
Kumpiga. Sasa swala la kupiga ni swala lingine.
Ndiyo swala lingine hujawahi kulitumia.
Sijawahi mpiga mtu.
Hata mtu alikwenda kukushika kidevu hivi, kukutania tania hivi, kukuletea ndivyo sivyo, hujawahi kumkalisha.
Sasa hapo unaongelea hasira.
Hasira hazijawahi kukupanda.
Unajua kuna kitu yani hasira ni kitu kibaya sana. Usije ukaja ukaamua kitu chochote kufanya maamuzi ukiwa na hasira, utajilaumu baadaye. Unajua unatakiwa control hasira yako. Hasira ni adui mbaya sana. Kwa sababu gani? Utafanya maamuzi mabaya au maamuzi yoyote yale ambayo utaona sahihi kwa muda ule, afu baadaye utajilaumu.
Ulishawahi kujilaumu?
No, mimi nilishajua hilo.
Kwa sababu ulishawahi kutenda hivi.
Ama mimi nafahamu mfumo huo kwa sababu
Nasikia wewe ulikuwa mkorofi sana kipindi fulani wewe. Kalisha sana watu na kosi wewe. Obadia si ndio wewe Obadia?
Kupiga mtu kazi shehe.
Obadia tulete stori zako hapa. Watu wanaona hapa, oh, unabisha.
Kupiga mtu kazi sana, maamuzi ya kupiga mtu maamuzi magumu sana.
Nimeona huo mkono ni mkubwa sana huo. Mkono wenyewe una uzito kiasi gani?
Kwa mkono huwezi kujua una kiasi gani, lakini mwili wangu napima ya weight ya mwili mzima.
Weight yako ni ngapi?
Saizi nina kilo 101.
101.
Ndio.
Bana. Unaweza kuona kama kawaida si kawaida fulani, lakini kuna time ndio hiyo ya kujivimbisha. Hapo hujajivimbisha, si ndio?
Hapa sija flex, hapa niko free, niko normal kabisa.
Flex ni kujivimbisha yani.
Unajiandaa, unafanya warm up afu kwa sababu ninakuwa ni tukio maalum ambalo umeenda kulifanya kwa muda huo. Kwa lazima
Obadia, mtu akizingua unaweza kama umejivimbisha tu hivi. Mtu akarudi mwenyewe nyumba. Home life inakuwaje? Wife wala inakuwaje yani?
Wife
Flash wewe, Obadia mume wangu nakupenda, zipo hizo? Au unakaa mbali hivi?
hawezi kukaa mbali kwa sababu nimemuoa, niko kwenye hii industry, alafu naishi naye niko kwenye hii sport. Sasa ni kawaida mimi naishi naye kama mke na mume.
Akuogopi? Watoto nini hawaogopi baba mwili mkubwa?
Na yani yeye ndo, yani kwanza yeye ndo mwalimu wangu wa kwanza. Yeye ndo mwalimu wangu wa, yani katika training yangu yeye ndo mwalimu wangu wa kwanza kabisa nayemtegemea. Ndio, kwa sababu anakuwa yuko smart sana kwenye mipangilio yangu ya kwenye mashindano, kwa sababu kuna muda fulani unatakiwa usizidishe kitu fulani kula. Kwa hiyo ananiwekea kabisa target. Nasema sasa hapo unazidisha, imeshatosha.
Hata kama una njaa.
Sababu wewe sasa kuna muda ule wewe unahitaji kushiba sana, kumbe hutaki kushiba sana. Kwambia sasa katika kipimo kile hapa tayari. Kwa hiyo yuko vizuri.
Ulaji wako unakuwaje wewe? Ni ile asubuhi, mchana, jioni ama unakula mara 7 kwa siku? Na msosi wingi wake ukoje?
Ulaji wa chakula unategemeana. Sisi tuna vipindi maalum katika mwaka. Katika mwaka, katika miezi 12, kama sisi tuna programu ya mashindano kila mwaka. Kwa hiyo kuna muda unakula sana. Sawa, unakula kila kitu kwa ajili ya kutengeneza mwili uwe mkubwa, afu baadaye
Unaweza ukala ugali kilo 1 hivi unapiga.
ugali sasa wa nini kula mwingi? Unachokula kwa wingi pale ni vitu vya protein. Kama samaki, nyama, kuku, mayai.
Nyama hivi. Wa kutosha lakini amejaa full.
Yani unakuwa na ratiba maalum, unaweza kaa asubuhi unakula kuku nusu, mchana kuku nusu, hivyo hivyo.
Au kuku mzima.
Sasa ukila kuku mzima unakuwa umekula vitu vingi kwa wakati mmoja.
Lakini ushai kugonga kuku mzima.
Kwa wakati mmoja inakuwa ngumu kwa sababu utajaza tumbo kubwa, utajaza sana tumbo. Unaweza kala kuku hata wawili, lakini kwa kipindi fulani unapanga yani hawa kuku wawili na kulaje.
Kwa hiyo kwa siku ukijumlisha unaweza ukala kuku wawili asubuhi mpaka jioni.
Yes, yeah. Ndio
Flash tu.
wanaisha fresh yani.
Flash. Na huyu ndio mama watoto mwenyewe huyu Huyu.
Yes, ndio. Huyo ndio mama watoto mwenyewe.
Kwenye ile milioni 4 ulimganjia kidogo?
Ile milioni 4 ile bado haijatoka katika mashindano yetu tunavyofanya, itatoka baada ya miezi miwili, mwandaaji ndivyo alivyodai. Kwa hiyo hiyo
Na wewe unamsikilizia. Maana unasema wewe mwandaji ndivyo alivyodai, wewe unamsikilizia.
ni ya kwake hiyo. Hiyo ni ya kwake ameipata, yani katika haya mashindano hiyo hela wife ni ya kwake kabisa.
Okay.
Inamfaa yani, yeye ndo anaweza kapanga budget kwa sababu mwanaume yeye anatafuta hela, lakini anayepanga matumizi ni mwanamke.
Na mtoto wako naye anapenda kuwa kama baba?
Sana, anapenda sana.
Ushaanza kumbebesha bebesha ndoo za lita 20 kabebe maji nini hizo zipo hizo.
Huyo mwenyewe anafanya mazoezi.
Hii familia ni noma. Bwana umesema mwandaji alivyodai. Mwandaji akizingua ndani ya miezi 2 kalisha.
Sasa ni utaratibu kwa sababu
Si ndio? Ikitokea ndivyo sivyo kwambia bana mambo sio mambo. Utamsamehe?
yeye atajua anakujeje na anakuja na kauli gani kwa washiriki, kwa sababu sio mimi ninayechukua zawadi, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, wote wana zawadi zao pale. Kwa wote tumejiza.
Sasa hela zinasubiri nini jamani?
Ndio
Kanini nisipewe siku hiyo hiyo?
Zinasubiri nini? Na mmetushikia pale mabango nini pale mifano ile ya hundi sijui nini. Sasa ya nini pale usipewe hela zako? Au jamaa anafanya biashara ndo anasubiri faida huko zije?
Mashindano yetu sisi ndio tunavyofanya. Karibu misimu yote mitatu ndio tumechukua fedha hivyo.
Si vizuri lakini hiyo.
Sio vizuri, lakini sio utaratibu mzuri.
Ne. Shinda, chukua chako hapo.
Hata ukifuatilia sana itaonekana kama sasa unataka kumharibia.
Unaleta choko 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 hivi. Mpo chini ya nini nyinyi?
Lakini
Mkubwa wenu juu, chama chenu ama ni nini? Au nyinyi mpo tu BMT hiyo kwa ujumla, baraza la michezo?
sisi kuna BMT ni baraza la michezo, lakini kuna chama cha Bodybuilding Tanzania.
Okay.
Tanzania Bodybuilding Federation ipo.
Na mpo kwa wingi tu eh?
Wapo viongozi, kuna mwenyekiti, katibu, nini, kila kitu.
Na viongozi lazima uwe na mfano mwenyewe muonekano, au viongozi unaweza ukaenda tu na kitambi chako pale ama umechoka choka.
Yaani chama kimekamilika. Yeah. Kiongozi maana alikuwa alama naye mwana michezo zamani amestaafu, au ni mtu anayeelewa mchezo huu kwa muda mrefu, yupo mzoefu.
Alikuwepo kwenye mambo.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Wewe ulianzaje anzaje bana Obadia hayo mambo ya kutunisha misuli nini?
Ni safari ndefu kwa sababu ni watu wengi mimi alikuwa ananivutia. Kwa mfano kama mtu ambaye alinivutia sana ni Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger yeye baba yake alikuwa anataka awe mchezaji wa mpira. Lakini yeye inaonekana fani ya kucheza mpira alikuwa haipendi yeye.
Hana.
Kwa akawa anatengeneza vifaa vya mazoezi vile natural kidogo kidogo vile anavitengeneza mwenyewe, anafanya mazoezi ya kutengeneza muscles. Basi alivyokuwa anafanya mazoezi ya kujenga misuli ya mwili, ile hatua ikawa inazaa matunda. Kwa akapata watu ambao wakawa wanamsupport. Kwa hiyo ndiko alikuanzia. Kwa hata
Wewe mwenyewe babako anataka uwe nani? Mkulima?
mimi babangu yeye alikuwa yani yupo tu ana mambo yake na mimi nina mambo yangu.
Yeye alikuwa anataka kuwa nani yani dingi? Alikwambia bana wewe ukimaliza shule unabidi uende huko. Fanye hivi, uende jeshini hivi ama ukawa fundi gereji hivi, mcheza mpira ama nini? Alikuwa anataka vipi?
Dingi mwenyewe alikuwa anataka niwe mcheza mpira.
Kwa hiyo umepita nyendo zile za Arnold Schwarzenegger.
Yeah.
Obadia ni noma kweli.
Hata akina Ron Coleman, kuna mwana misuli anaitwa Ron Coleman, ni Mmarekani. Yeye alikuwa ni askari polisi kabisa Marekani, lakini anafanya bodybuilding. Kwa hiyo najua kabisa hii passion mimi mwenyewe inanihusu. Kwa sababu
Na ni lazima mvae miwani nyeusi eh?
kuvaa miwani ni urembo tu, na mtu unaamua kuvaa, kuacha kuvaa miwani, kuvaa cheni nini, ni vitu ambavyo wewe unavipenda.
Au ni sare zenu hizo? Matumizi mabaya ya watu mabausa kama nyinyi, hadi watoto wadogo siku hizi wasanii nini wanakuwa wapo watu wenye misuli yao 6 7 nyuma hivi. Wewe ushakuwa bodyguard kwa msanii yoyote?
Sasa umeshasema bouncer, mimi ni bodybuilding.
Ndio wengi pale pale, si ndio kama wewe hivyo hivyo.
Sasa bouncer, bodybuilding ni vitu vitu tofauti. Bodybuilding ni yule anayeingia kwa stage, anapanda kwa stage, anaonyesha muscles. Bouncer ni yule anayekaa kumgadi mtu.
Wewe huwezi kufanya kazi ya bouncer.
Mimi siwezi hiyo kazi.
Mtu akitaka kuweka mpunga kweli milioni 4 kwa wiki ambayo wewe umepambana nayo pale na vidume wenzako na kupiga kwa wiki milioni 4 ukae bouncer wewe hautakubali.
Sasa lazima nikausomee tena ubouncer tena, kwa sababu kumgadi mtu mimi siwezi.
Hicho sio kusoma.
Ndio lazima uchukue technique zile za
Ukipewa techniques nini unaweza ukawa bodyguard wa Gigy Money.
tayari nitakuwa nimeshaamua na naamua kujisajili sasa. Hapo tayari ukishasema umeshasoma, ina maana tayari nishapewa tekniki, nishabadilishiwa kazi. Sasa na mtu alikuwa mchezaji wa mpira ameenda kucheza mchezo mwingine.
Watu kama wewe, jamii inaamini kwamba mkiingia kwenye mashindano fulani ama michezo fulani mtafanya vizuri. Ushawahi kufikiria kuingia kwenye ndondi? Pigana?
Hapana, sijaifikiria kabisa kuingia kwenye boxing. Ndio.
Hujawahi na upendi hiyo.
Sio kwa Spain, yule ni mchezo kama mchezo mwingine, lakini mimi nikachagua bodybuilding.
Likitokea pambano, mtu akipambanisha pambano, wewe na Mwarabu Fighter mkae mjiandae mpambane, utakubali? Wewe unamweza Mwarabu Fighter?
Hapo nitakuwa nimechanganya mambo kwa sababu boxer ni kitu kingine kabisa. Ni kitu kingine kabisa. Yaani kule nitaenda kuchemka tu.
Lakini ukimwangalia yule mwamba mkizipanga nini pali nini kitaa unamkalisha au anakukalisha yule?
Sasa siwezi kutoa comment yoyote kuhusu hapo kwa sababu ile ni issue ambayo sijaifanya.
Au nimpigie hapo nimwambie mwamba nataka mzichape kidogo kitani.
Hata ukimpigia hata yeye atasema mambo ya boxer, wala mimi mwenyewe siwezi kupigana na mtu ambaye sio boxer wala hajaifanya uboxer yoyote.
Bana, tunasikia nyinyi ni wapole sana, hamna noma la nini hata mkichokozwa nyinyi. Na hamwamini katika kuleta vurugu hizo. Yaani mpaka kupigana inakuwa ni ngumu sana, yani ile kureact kutokana na jinsi ulivyo. Kwa nini inakuwa hivyo? Mpo wapole sana, mpo cool.
Kwa sababu unakuwa na focus kwenye vitu fulani, kwa vitu vingine unakuwa una take easy kabisa. Yaani hutaki kuchanganya tena mambo kwa sababu vitu kama ulevi nini, yani vitu vya makundi fulani hivi unakuwa una kama, yani ukitaka kuwa bodybuilder lazima uwe mtu smart. Unapanga muda wako wa mazoezi, unapanga muda wako wa kula, unapanga muda wako wa kupumzika. Kwa hiyo sasa ukichanganya na vitu vingine vya kufanya ambush kama hizo, ni vitu ambavyo vinapoteza timing zako zile ambazo unakuwa nazo katika wakati fulani.
Sawa. Nguvu zako hizo unazipeleka wapi? Kwenye ujenzi huu wa taifa unazitumia vipi? Na mwili wako huo mkubwa. Ama unatuonyesha tu stejini pale unajua kuvimba nini? Unapeleka wapi nguvu hizo Obadia?
Kupeleka nguvu vipi yani?
Unazitumiaje nguvu zako? Au ni kwenye mashindano tu?
Mimi ni mwalimu wa mazoezi vile vile.
Wewe
Mimi ni trainer.
na wengi kama hivyo mnakuwa mnafundisha mazoezi.
Kwa hiyo nguvu zangu au mawazo yangu vile vile nawasaidia na watu wengine. Sawa, waweze kutengeneza afya kwa sababu afya ndio muhimili wa maisha. Unapokuwa na afya nzuri ndipo hata malengo yako yanaweza kutimia. Huwezi kutimiza malengo yako bila kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe naweza nakushauri ufanye mazoezi, vitu fulani katika kuvitumia, kuvikula, umeona. Kwa hiyo diet fulani ya chakula mtu anatakiwa apewe. Kwa hiyo nikiwa mwalimu wa mazoezi, lazima mtu kama vitu kama hivyo lazima nimsaidie, ni muhimu sana. Kwa sababu
Wanaokuja kwenye mazoezi sana sana wanasema sababu zipi zinawaleta kwenye mazoezi?
mtu anaweza kawa anakuwa mnene, ana uzito kupita kiasi, ana mwili mkubwa kupita kiasi, anataka kupungua. Kwa mimi kama mwalimu wa ujenzi wa mwili natakia na muhoji ya vitu kama vya muhimu, kama amepata ajali, ana maradhi yoyote katika mwili wake, vitu gani vinamsumbua kiafya, umeona? Kwa hiyo akinishanijibu nitamuuliza labda mara mwisho kufanya mazoezi lini katika maisha yake, aliwahi fanya kwa muda gani. Sasa hapo ndo nataka kumuuliza, haya sasa unahitaji nini katika mwili wako sasa umekuja kwenye kituo cha mazoezi, labda nataka kupungua weight, umeona na weight kadhaa, nataka niwe nipunguze labda kilo 10, kilo ngapi.
Lakini kuna mwingine anakuja anataka tu niwe na six pack nini fresh.
Kila kitu kinaenda na mpangilio. Yani mwili wowote unavyojua wewe tunatengeneza nje ya gym. Kile unachokula ndicho mwili ndivyo utakavyokuwa.
Mlo chakula?
Ndivyo mwili utakavyokuwa. Kwa hiyo chakula ndo training ya kwanza, alafu ndo anafuata mazoezi. Yaani 70% ni chakula katika mwili. 30% hizi ndo zinabaki sasa.
Vitu vinginevyo.
Ndo unafanya sasa pale division yako ya mwili kwenye hizi 30%. Kwa hiyo mtu lazima umshauri kwenye chakula.
Sawa sawa.
Chakula kwa mtu kama anataka kupungua weight lazima umwambie kuna vyakula anatakiwa asile kabisa. Aanze kula vitu fulani vingine ambavyo vinamsaidia aweze kudrop weight na fat mwilini.
Obadia, unafundisha wapi mazoezi yako? Gym yako iko wapi?
Gym ipo mtaa wa Mnazi Mmoja, Libya Street. Gym inaitwa Extreme Fitness.
Extreme Fitness.
Extreme Fitness ipo pale. Mimi ndio ilionitoa mpaka nimekuwa Mr Tanzania.
Ushawahi kukutana na Miss Tanzania yoyote yule?
Mr Tanzania yoyote?
Misi.
Misi? Hapana, sijakutana naye live.
Lakini unasikia sikia, unaangalia angalia kwa majukwaa yao.
Nasikia tu na wengine na ndio nasikia wengi tu. Lakini sijawahi kukutana naye hata siku moja.
Haujawahi kupata request yoyote mtu kutaka kuwa na ulinzi binafsi kwa kukutumia wewe? Ya mtu mwenye uwezo wake huko, labda msanii au
Hapana, sijawahi pata ofa kama hiyo. Ndio.
Mavazi yenu bwana pale katika yale mashindano bwana, nayo yanaleta utata kidogo hivi. Vipi amfikirii kupata bukta hivi? Maana kile kidude kile kweli.
Yaani ndio maana kwenye mashindano unatakiwa mtu focus kitu ulicho kupeleka. Yaani unatakiwa uvae yani skin wear, umeona? Kwa sababu misuli ya glutes inatakiwa ionekane, misuli ya mapaja.
Sasa angalau basi bukta kisogee sogee ile kweli.
Sasa wewe usifocus vitu kama hivi, yani
Sasa watu wanaangalia vitu vingi mzee.
sawa. Sasa huyo mwenye kwa, yani huwezi kuzuia wewe hisia za mtu.
Sasa ameenda kuonyesha mbele za watu sasa. Bora ingekuwa private huko.
Mtu ana kuhisi kitu fulani chochote, huwezi kumzuia. Wewe haina noma, sisi tuna focus kitu fulani tunataka kufanya.
Kwa hiyo nyinyi ile kwenu haina noma ile.
Kwa mtu atakavyohisi,
Kwa hiyo kama vipi siku nyingine bila nini wala nini fresh.
huwezi kuingia mtupu sasa.
Huko huwezi kwenda huko. Ni noma. Bwana, niliona ulipost ile Obadia Okman kwenye Instagram yako, mtu aliambiwa usifanye hili jambo hapa, usijisaidie. Hapo jamaa akawa anafanya anapiga tendo hilo hilo hapa. Unaona hivi vitendo kwenye jamii eh? Na vinakushangaza wewe.
Ndio
Na huyu atakuwa anajua kusoma kabisa. Huu ni mfano. Usifanye biashara hapa, mtu kaweka pale mafenesi pale, utamwambia nini?
yani hiyo nilikuwa namaanisha kuwa huyu anajifanya hana akili.
Alafu akili anayo.
Akili anayo, na amefanya makusudi kwa sababu yeye ameinua mambo yake kufanyia juu ya maandishi. Umeona? Kwa akaonekana kama eti pale alipoandika kwa chini ndipo asitumike, atumike kwa juu. Kwa ili kasema kuna watu wanafanya mambo kama haya. Kwa sio vizuri kwenye jamii.
Watu kama hao sasa ndio hasira zinaweza kukupanda, ukamshika ukamminya.
Sasa huyo unamsoma kabisa, sema huyu amefanya makusudi,
Na hiyo uliposti hii ya nini? Feri naona sijui ilikuwaje?
hiyo kivuko kilikuwa kimenanili, kilizama. Kilikuwa kimezama hicho kivuko, kuna watu walikuwa wamedondoka kabisa.
Ule mlango wake, gati lake lile.
Geti la mbele lile.
Na wewe ulikuwepo hapa.
Mimi nilikuwepo lakini nilikuwa nimeshaondoka kabisa, niko nchi kavu kabisa.
Ndio ikapatikana hii picha. Si ilikuwa hatari, watu hawaje kufa hapa.
Watu hawakufa, ile nanili tu, ile nani ilichota maji tu kidogo. Kwa hiyo
Maana kana imeangalia nini, mbona siuoni ule mlango?
ule mlango umezama, si unaona huyo mama amesimama, lakini amesimama kwenye mlango, maji tu ndo akawa yamefika kwenye magoti.
Kivukoni hii pale, Kigamboni ile.
Kivukoni.
Bana, mwaka 2016 hii.
Ndio.
Watu roho mkononi pale.
Lo mkononi mkuu.
Wewe mwenyewe ulishawahi kukimbiaga kifo na mwili wako?
Sasa kifo utakimbiaje mkuu? Unakimbia ajali nini, lakini
Si ndio unaona hii unaweza nikafa ukatoka nduki. Ushawahi kukimbia hatari kama hiyo? Au unatulia kwa sababu mwili upo angekutishe?
hatari yote unavyoiona unakimbia.
Kumbe pia unatokaga nduki wewe. Bale, niliona hii wakati huo tuko na aliyekuwa DC sasa ni rais wa jiji ambaye alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wa kujitoa kwenye michezo nchini Obadia. Naiona hii na Makonda alikuwepo hapo eh. Alisupport issue zenu eh.
Makonda alikuwa ni mtu wa michezo mpaka saizi, na mimi nasema ni mtu wa michezo sana, kwa sababu hiyo ilikuwa Most Muscular Man 2015, alikuwa mkuu wa wilaya Kinondoni. Basi siku hiyo kwenye mashindano pale, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu alitupa shilingi laki tano tano pale pale jukwani.
Bana pale pale.
Sasa mtu kama huyo inamaanisha kuwa ni jinsi gani anaguswa na michezo ya vijana. Kwa mimi nilimuona ni mtu ambaye kidogo yuko mstari wa mbele kwenye michezo.
Vipi umemisi kidogo sana, yani umemisi sana.
Sio kidogo sana. Sana tu. Sana tu.
Obadia, watu wanasema umevaa nini? Onyesha tuone kweli misuli hapo kidogo. Mvua kidogo tuone ukivimbisha hiyo mambo. Bana, tunaye hapa Mr Tanzania ambaye ameshinda mwaka huu taji hilo. Sijui taji ni sawa, taji imekaa kike kike hivi, lakini ameshinda hiyo na ile body beauty mwenyewe mabuilder. Tuonyeshe ukivimba hivi hapo, tofauti na hiyo ambavyo ulivyokaa. Tupo live Obadia.
Yaani tu t-shirt ndio.
Toa t-shirt, vimba.
Vimba Obadia. Omi si uko fresh? Yes. Toa t-shirt vimba. Bwana. Ah, huyu jamaa huyu kweli wewe. King Obadia. Yeah. Vua na hiyo nini bana iko kisinglendi chako iko Obadia. Haina shida. Tuone inaweza kuwa pale ulibebwa bebwa tu au tukaona tu picha zile nini. Kudadeki. Mbona fua lile? Kile kifua ni kama kibao cha kukunia nazi kile. Yeah. Balaa tupo. Omi unaipata picha vizuri? Ngoja nije hapo. Kabisa. Mvute Omi. Mvute hii mambo. Yes. Mkono. Balaa. Na ni rahisi katika kubeba vitu wewe. Obadia, ni rahisi katika kubeba vitu eh?
Ni kubeba kitu nabeba tu kama kawaida. Inafuata kina uzito gani? Kama una kimili uzito unabeba.
Ah, mwanangu ni noma. Alafu unachezesha ile ile ile. Mimi naweza kuwa kama hivi.
Unaweza kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi.
Nikikomaa fresh.
Fresh tu.
Obadia, Mungu akubariki mzee wangu.
Amina, amina, amina.
Pamoja sana, nipe tano. Sasa yeye mbali huu mkono wako ulivyokuwa hivi. Balaa. Hii ni Mbeya moja hiyo eh?
Fresh. Mtu wa Mbeya.
Ah, unaonekana.
Mtu wa Mbeya.
Bana, tutarudi hapa tena na King Obadia tumemalizana naye hivyo. Napiga story mbili tatu. Piga naye mapicha manini nini fresh.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.